Mambo guys, ngoja leo nahadisia story ya msichana ambaye alidate na jini bila kujua. Ngoja tumuite msichana Salome. So Salome anasema alivyokuwa yuko university, yuko chuoni, kuna kaka alikutanaga naye. Huyu kaka alikuwa naye anasoma pale hicho chuo anachosoma, lakini darasa tofauti. So alivyokutana, anasema yeye alitokea kumpenda huyo kaka na huyo kaka akatokea kumpenda Salome, kwa wakaanzisha mahusiano. Anasema mahusiano yao yalikuwa yako serious, kaka yule alikuwa hana shida yoyote, yani hana red flag yoyote. Kwa hiyo mahusiano akawa ameenda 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 mpaka wakawa wamekaa miaka 2. So kuna siku yule kaka akamwambia kwamba anataka ampeleke Salome kwao ili akamtambulishe kwa wazazi wake ili wazazi wake wamjue. Obviously Salome kusikia vile alifurahi, akamwambia marafiki zake wote wakawa wamefurahi, maana kila mtu alikuwa anampenda huyo kaka. Maana kaka mwenyewe alikuwa yani anamspoil Salome pamoja na rafiki zake. So walivyoenda nyumbani, anasema alivyofika kwanza, yani mazingira wanayoishi ni sehemu ambao wanaishi watu ambao wana hela. Yani kama mfano Tanzania uende Masaki, kufika kule wanaishi kwenye bonge la jumba. Anasema ile kitu cha kushangaza, alivyoingia ndani akakuta yani hakuna ndugu yoyote wa huyu mkaka, wapo wafanyakazi tu ndo wamewapokea, wamewakaribisha ndani. Na mule ndani walikaa kama siku 3, mpaka huyo dada akawa anaanza kwamba hii nyumba ni kwamba hakuna wazazi, unaishi mwenyewe au yani sielewi. Lakini huyo kaka akasema wazazi watakuja, watakuja, watakuja. So baada ya siku 5 kupita, kuna siku akamwambia Salome kwamba leo ndio siku ambayo nataka nikutambulishe kwa wazazi. Upo tayari? Ndio. Na akamwambia kwanza nikisha kutambulisha tu kwa wazazi, ujue wewe, mimi na wewe hatuwezi kuachana, yani tutakuwa pamoja milele. Salome akaulizwa uko tayari kwa hilo? Salome akasema yeye nipo tayari, kwa sababu tayari ashampenda huyu kaka. Alivyosema tu nipo tayari, akasikia kama kuna makofi ndani ya chumba ambacho alikuwa amekaa, japokuwa kulikuwa hakuna mtu zaidi ya hao wawili. Na huyu kaka akaanza kubadilika, mara akawa nyoka, mara akawa paka, mara akawa yani mzungu, yani akawa anatengeneza sura tofauti tofauti. Na anasema ndugu wa huyo kaka akaanza kutokea ndani ya hicho chumba mmoja baada ya mwingine. Walipotokea kwenye kile chumba wakawa wanampongeza, hongera, karibu kwenye familia, karibu kwenye familia. Na huyu kaka ndo akajitambulisha kusema mimi kwamba mimi sio mtu wa kawaida, mimi ni jini. Na uaga nakuja kwenye kile chuo na date na wasichana and then tunakuja kuwatoa kafara. Lakini nimekutana na wewe, nimekupenda wewe. Kwa hiyo nimeamua kukuoa. Kuanzia leo hautalala na mtu mwingine zaidi yangu mimi, wewe ndio utakuwa mke wangu. Salome anasema ni ndani ya moyo wake alikuwa anashtuka, anaogopa, lakini kwa sababu yupo kwenye mazingira ambayo hawezi kujitetea, hawezi kukimbia kwa sababu atadhulika, akaamua tu kukubali, akajifanya anafurahi na wale watu. And then baada ya muda hao ndugu wa huyu kaka akaanza kupotea mmoja baada ya mwingine. And then ilipofika kesho asubuhi, Salome akaaga kwamba narudi chuo, si kuna nini, akawa amedanganya kitu. Huyu kaka akawa kweli amemruhusu kaenda chuoni. Alivyotoka kwenye yale mazingira, yani alilia, akasema Mungu wangu, nimejiingiza kwenye sehemu gani? Kaenda kwa rafiki zake kawaelezea kwamba 1 2 3 huyu kaka yuko hivi na hivi. Naomba siku akija kunitafuta hapa chuoni mwambie sipo, nimehama chuo hivi na hivi. Kabadilisha line, kakata mawasiliano yote na yule kaka. Nasema baada ya wiki Salome alianza kuumwa vibaya, ikabidi arudi kwao, kaenda kujitibia almost mwezi mzima. Alipokaa kule kwao kajitibia, baadaye akakaa, akarudi akawa anaishi maisha yake ya kawaida, na yule kaka akawa amepotea kabisa pale chuoni, akawa haonekani tena. Akaanza kudate. Sasa akawa anasema kwa kuna utofauti. Kila kaka akidate, baada ya yani haipiti hata wiki huyo kaka anakufa. Mpaka kuna siku huyo kaka alikuwa amelala naye kwenye kitanda walicholala, yani kabla hata hajatoka hapo akawa amefariki. Kwa hiyo ikabidi Salome apigie simu mapolisi waje wamchukue huyo kaka. Na akawa anasema ni akilala anamota bado yule kaka. Huyo kaka tumuite Peter, anamota Peter ya kwamba Peter kila saa anakuja na anamwambia kwamba wewe ni wangu. Yaani hauendi kokote, tushakubaliana wewe ni wangu, wewe ni wangu hivyo. Anasema hapo alipo kazunguka kwa kila aina ya waganga, na kila akijaribu kudate mtu anakufa. Yaani hazipiti hata siku huyo mtu anakufa. Kwa sasa hivi amekaa tu, japokuwa yeye na huyo Peter hawajakutana mpaka leo, lakini bado akijaribu kudate mtu yoyote anakufa.